Ndugu yangu, hebu msikilize huyu shehe hapa huyu. Sikilize wewe shehe, inshallah utapata somo kubwa sana hapa. Huyu msikilize.
Wazee zamani walikuwa huwa hawatoki msikitini mpaka wamefanya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tukaja sisi kipindi chetu cha ujana, bid'a hiyo tulikuwa tunakusudia, labda kama tulisema, na mimi kama nimo, mimi sikumbuki kuwa nilisema, lakini wenzangu walisema, walichukua wanakusudia, walikuwa wakiwaambia hatukufundishwa kwamba tufanye hivyo kwa pamoja, lakini wakawa wanasema bid'a. Ile bid'a wakawatisha sana kwamba hili jambo halipo, halipo kusema hivi au halipo hivyo ulivyotaka kuwafundisha. Ikawa kama mafunzo yetu yamekinzana, hayako vizuri. Kwa hiyo vijana waliokuwa na umri kama hao wanaokataza wakawa wanaona bid'a hakusema, kichwani mwao ikafutika, hawasemi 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 mpaka haipo. Lakini wale waliokuwa wakisema walikuwa wanakumbuka kila wakati maneno yale yamesemwa sana, wamefaidika kwanza, wamesema, halafu yamo kichwani wanayajua. Sasa sisi tuliokuwa hawajui watu. Sasa kama kuna hasara, hasara ya wale kusema kwa bid'a na hasara ya wale ambao hawajui kabisa, ipi kubwa? Yaani tuna matatizo, kumepita kipindi hivi kimeleta matatizo kipindi fulani hiki cha ujana wetu sisi mpaka hapa tulipofika sisi hapa, wasomi sisi tuliosoma tukafika umri huu wangu, wengi wameleta tabu, wamepoteza vitu kwa kutokuangalia hasara zake. Maana yake ilikuwa labda kama umewakataza watu kufanya vile, uweke darasa sasa. Jamani, hatukuambiwa tuseme hivi, ila hawa waliofundisha hivi walikuwa wana lengo watu wajue na wasisahau. Tumekusudiwa kujua hii, umewaandikia ubaoni, kila mmoja aseme. Haya, kaa kipembeni pale sema, na wewe kaa pale sema, ukifika nyumbani sema. Ingekuwa tumefanya jambo zuri sana. Lakini tumewatisha wanaosema, watu wa umri wetu wakawa nao wanakuwa hawasemi hawasemi hawasemi, zinapotea. Fadhila kubwa namna hii, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno hayo na tafsiri ndio hiyo niliyoisema. Ameandika huyu bwana kama ameacha mtumwa huru, kama anaandikiwa mema 100, anafutiwa makosa 100, anakuwa na kinga ya shetani mchana kutwa. Hajasema mwenzie maneno bora kama aliyosema yeye, labda iwe mtu amemsemea kumzidi yeye. Ndugu zangu, turudi kuzirudia hazina zetu tulizoziacha. Kitabu Hisnul Muslim kinavyo vitu hivi. Kichukueni, kitafuteni kitabu kidogo Hisnul Muslim, hivi vitu vimo. Tuwe tunasema, tunazoea kusema. Haina uzito la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Ndugu yangu, umemsikiza yule shehe? Huyo shehe katika mashehe mimi nakubali vizuri sana mashehe hao. Anazungumza ukweli tu, hafichi, sio kama wengine hao wanaficha ficha ukweli. Huyo shehe mimi namkubali, Allah ambariki la khair na Allah amzidishie umri na Allah amzidishie amfahamu, yani Allah amuongezee kusema ukweli kama alivyosema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.